Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel mpendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na leo bwana tuna habari, na hizi habari kidogo zinauma, ni habari zinasikitisha kidogo, na tunaweza tukasema ni funzo. Na hili funzo ni kwamba mwanadada Aya Mkawi alishawahi kuliongelea sio mara moja, lakini kwa sababu wabongo ni wajuaji sana, basi wanapenda kukimbilia tu vitu. Hii funzo ni kwamba what happened ni kwamba nadhani wote mlimuona mwanadada Masha Love ambavyo alivyojitangaza sana kwamba anaenda kufanya surgery ya maziwa, akaita waandishi wa habari, amefika kule akawa kama mwehu. Tuliposti hadi video yake, kama mkiwa mnaangalia stori zetu hapa kwenye YouTube utaona kwamba tuliposti video yake Masha Love akifanya wehu akiwa nchini Turkey. Lakini bwana, haya mambo yameenda deep zaidi. Ni kwamba mwanadada huyo surgery yake haijawa vizuri, na kupitia wambea wetu ambao wametuletea habari wanasema yuko hoi na yuko hoi hatari, yani ni kumwombea kwamba akipona basi ni kumshukuru Mungu. Na hii tulishaiongelea, narudia, Aya Mkawi kupitia Original Media aliongelea akasema kwamba it's alright watu kufanya surgery, lakini waangalie kwamba ni hospitali gani wanaenda. Je, ni hospitali za uchochoroni? Na sio kwamba ukienda Turkey basi umeenda sehemu fulani basi hakuna uchochoroni. Ni kama ukifika Tanzania, mtu aliyefika Dar akaenda Masaki Oysterbay hawezi kufikiria kwamba kuna Vingunguti ama sijui Gongo la Mboto, unaelewa? So people should always think and do their research kabla hawaja invest pesa zao kupitia hawa maagent ambao ni maagent bubu. Hii imetokea kwamba Muna Love alianza kupromote sana masuala mazima ya surgery, akaanza kupost amefanyiwa dimples, na of course Muna Love kama mnavyomjua huwa aendi machimbo ya wajinga wajinga. Basi watu hapo hapo wakakurupuka wakajifanya wao ni mabalozi na ni maagent wa kupeleka watu kufanyiwa surgery nchi za nje, na mwisho wa siku mmeona wamempeleka Muna Love kwenda kufanyiwa surgery ya breast, na hapa alipo tunasema muda wowote asipokufa basi atarudi nyumbani na kilema, unaona. So ni vitu fulani vinasikitisha, na of course tunarudia, Turkey ni sehemu moja ambayo ni riski sana. Hata ukigoogle kwamba what are the risk of getting a bad surgery in Turkey, unaweza ukapewa asilimia 90% kwa sababu kuna surgery bubu nyingi sana za black market ambazo unaenda wewe kufanyiwa surgery kwamba unaenda kupunguza maziwa, wakakupasua katikati kwenye operation na wakakutolea kidney. Ni vitu ambavyo viko wazi wazi. India pia walikuwa popular sana kwenye surgery na walikuwa wanafanya surgery nzuri, lakini walivyoanza masuala ya black market, basi India nao wakawa wameshushwa sana levels, na mwisho wa siku umeona kwamba siku hizi watu hawataki kwenda India sana, kwa sababu ukienda kufanyiwa surgery umeenda kupunguza maziwa, basi Wahindi wale walikuwa wanaweza wakakutolea hata figo ili waende wakauze kwenye black market. Sasa hii ndio imemtokea mwanadada Masha ambaye amefika Turkey, amefanyiwa surgery na surgery imeenda vibaya, na sasa hivi ndio wa kumwombea tu kwa sababu ana mtoto na tuna hope kwamba ata recover. Na kwenda swala la surgery kwenda vibaya sio tu ni kifo. Kuna mtu kama Cardi B alishawahi kuongea live, mwa mnafuatilia news, aliweza kusema kwamba ana regret na amemshtaki daktari aliyomfanyia surgery kwa sababu alimwekea mafuta ambayo sio ya binadamu, unaona. Kwa hiyo alienda kujaziwa matako akawekewa mafuta ambayo sio ya binadamu, matokeo yake matako yakawa na shape isiyoeleweka, lakini kwa sababu yeye ana pesa aliweza kurekebisha. Na surgery pia huwa inaenda mbaya, sio tu kwa watu kama sio tu kwa kina Masha Love. Kuna mtu kama Kim Kardashian. Kim Kardashian alishawahi kufanyiwa surgery, matako yakazidi mapaja, shape ilikuwa ya ajabu sana. Kwa hiyo ni watu wengi sana ambao surgery zimeenda vibaya na wengine zinaenda vizuri. Sehemu ambayo tunaiamini 100% kwenye upande mzima wa surgery ni sehemu kama Marekani, Hollywood huwa wana surgery nzuri sana kule Beverly Hills, na pia Nigeria pia siku hizi wana surgery nzuri sana kwa sababu Beverly Hills wako na branch Nigeria. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wana surgery nzuri. South Africa pia wapo, lakini nenda kwenye hospitali ambazo zina majina makubwa, nao ni very expensive, lakini wako na standard. Lakini pia South Africa ukienda Uswazi ndio surgery yako inakuwa kama matako ya Zari yalivyokaa juu juu, alafu magumu kama mawe. Kabla haujaamua kuweka kitu kwenye mwili wako, kama umeamua kwenda kupunguza maziwa, kama umeamua kwenda kuongeza hips, kama umeamua kwenda kufanya matako ama something, make sure umeenda kwenye right place. Kuna watu wanaweza wakasema, oh, Hamisa alienda Turkey na akafika akaongeza matako. Hii ni kitu ambacho hata kupitia Telegram yetu tumeweza kuiongelea. Hamisa hakuongeza matako. Hamisa huwa na matako siku zote, ila alichokifanya ni body toning. Body toning inakufanya uwe na kiuno chembamba, na pale unapokuwa na kiuno chembamba basi shape huwa inajitengeza. Kama hutaki kuamini, sasa hivi vaa gauni lako la kawaida tu ambalo ni la straight, and then vaa mkanda kwenye gauni lako, utaona tayari hips na tako limejitokeza. Kwa hiyo unapofanya body toning ni ile tu kutengeneza shape yako Iwe namba 8, lakini sio kuongeza mafuta sehemu fulani ama kupunguza mafuta sehemu fulani. Kama angekuwa ni mtu huyo, basi angeweza kupunguza mafuta sehemu zingine na akaongeza kwenye wowowo. Anyway, all in all, tunamwombea sana Masha na nadhani hiyo ni sehemu ya kulearn your lesson, na sio tu yeye, tunawaambia watu wote ambao walikuwa wanakurupuka kukimbia Turkey wasikimbie tu kwa sababu ni trend, but wafanye research zao, wajue kwamba wanaenda Turkey kweli, lakini wanaenda hospitali gani. Kama anaamua kwenda South Africa, wanaenda South Africa kweli, but hospitali gani? Kama anaenda India, hospitali gani? Ama Marekani ambao ndio very popular sasa hivi kwenye masuala mazima ya plastic surgery. Ni kitu fulani ambacho sio kwamba tunasherehekea, lakini tunasema lazima kuwa kuna mtu ambaye ni chambo wa kufundisha wengine lesson. Kwa hiyo kama mwanadada Masha Love, Mungu akimsaidia, alhamdulillah akarudi vizuri, anaweza akawa na maziwa madogo kweli akapungua, lakini atakuwa amekiona cha moto kwa sababu yuko hoi hoi hatari na yuko ICU. Kwa hiyo tunazidi kumwombea, tunazidi kumwombea. Kuna watu wengine watasema ni kitu cha kujitakia. Ngoja nikwambie kitu, kwenye kila kitu kuna accident. Accident happen. Hata pale tunapoweza kuwa tunaenda kufanya mapenzi, kondomu upasuka na unapata mimba bila kuitarajia. Accident do happen. Kunaweza kuwa unaendesha gari, mwisho wa siku umemgonga mtoto wa mtu, unaishia gerezani. Unaweza ukawa umekunywa pombe ukagombana na girlfriend wako ama sijui boyfriend wako ukampushi ukaishia gerezani. Accident do happen. Let's not judge it. Lakini before do anything, let's do our research. Invest on research. Sasa hivi Google ni bure. Kila mwenye smartphone, kila anayemiliki, hata anayesikiza sasa hivi Original East Media yupo ako na Google. Use Google wisely kufanya research yako. Na kinachoumiza zaidi ni kwamba sisi kama Original East Media hii issue tulikuwa tumeshaiongelea na hamkuisikiliza. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Kisauti wenu Sera. Please to support kwa kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa paka mombea kama yote. Bye bye, nina sign out.